الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، hakika kuteremka kwa mvua ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla juu yetu, ni rahma itokayo kwa Allah Azza wa Jalla kwa waja wake. Lakini vile vile Allah Azza wa Jalla anaweza kuiteremsha mvua akaifanya kuwa ni adhabu, akaifanya kuwa ni nakma kwa wengine katika waja wake. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anapoona wingu limetanda, uso wake unambadilika na anakosa amani. Aliwahi kuulizwa kipindi kimoja na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, ya Rasulullah, inna an-nasa idha ra'aw al-ghaym farihu rajaa al-matar, ewe Mtume wa Allah, kawaida watu wanapoona mvua au watu wanapoona mawingu wanafurahi wakitaraji kuwa mvua itanyesha. Walakinaka idha ra'aita urifat fi wajhika alkarahiya, lakini wewe unapoona mawingu katika uso wako tunaona kama vile hujafurahishwa. Kuna nini ya Rasulullah? Akasema alayhi salatu wassalam, ya Aisha, ma yu'minni an yakuna fihi adhabun udhiba qaumun bilmatar wa ra'a qaumun al'adhab faqalu hadha 'aridun mumtiruna. Walhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume akamwambia Bi Aisha radhiallahu anha, ewe Aisha, kitu gani kitanipa amani pale ninapoona wingu limetanda? Kuna watu waliadhibiwa baada ya kuona wingu, wakasema hili ni wingu ambalo limekuja na tutapata mvua, lakini hatimaye kilichotokea ni adhabu. Kwa hiyo ninapoona wingu limetanda, sijui ni wingu la rahma au ni wingu la adhabu, ndio maana nakosa furaha, nakosa amani. Na ilikuwa katika dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale upepo unapovuma na wingu likatanda, alikuwa anasema Allahumma Inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Ewe Allah, na kuomba kheri iliyopo katika wingu hili na upepo huu, lakini nakuomba kheri ya kile ambacho kimetumwa katika upepo huu na wingu hili. Ya Allah, nakuomba kinga, unikinge na shari iliyopo katika upepo huu na kiwingu hiki, na unikinge na shari ya kile ambacho kimetumwa katika wingu hili na upepo huu. Maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam yanatupa tafsiri ya uhalisia pale ambapo yanatokea baadhi ya maafa, baadhi ya majanga na matatizo kupitia mvua hii hii ambayo ndiyo rahma, kupitia mvua hii hii ambayo ndiyo sababu ya uhai wa ardhi, kupitia mvua hii hii ambayo ndiyo sababu ya ardhi kutoa mimea. Lakini huenda mvua hii ikanyesha baadhi ya maeneo ikawa ni sababu ya watu wa maeneo hayo kuingia katika maafa na watu wa maeneo hayo kuingia katika majanga. Mwanzoni mwa mwezi huu wa Disemba tulipata taarifa kwa kile ambacho kimetokea kwa ndugu zetu ambao ni wakazi wa wilaya ya Hanang katika mkoa wa Manyara, hasa maeneo ya Katesh. Huenda wengi au sote tumezisikia habari hizi, lakini katika hali ya kawaida zilikuwa ni habari za kawaida, pamoja na kuwa namba ya waathirika inaongezeka, huenda kwa baadhi yetu ilikuwa bado ni kawaida. Lakini kwa bahati, siku ya jana, Alhamisi ya jana tarehe 7 Disemba 2023, nilibahatika kuwa miongoni mwa wale ambao wamefika maeneo yale kuanzia asubuhi majira ya saa 2, 2:30 niko pale Katesh. Nimekuja kuondoka jioni baada ya swala ya Maghrib. Kwa hiyo takriban siku nzima nilikuwa pale. Nimeyaona kwa macho yangu baadhi ya yale ambayo nilikuwa nayasikia. Na wanasema wasemaji, laisa man raa kaman samia, siku zote aliyeona si sawa na yule aliyesikia. Wazungu wanasema kuona ni kuamini, seeing is believing. Kwa hakika nilichokiona kimenifanya nipate nguvu ya kuyazungumzia haya juu ya mimbari hii kwenye Ijumaa ya leo ya tarehe 8. Ndugu zangu, hakika kuna mengi tunajifunza katika tukio lile. Ni mafuriko, lakini si mafuriko ya kawaida. Siku zote tunaposikia mafuriko tunaamini ni kukithiri kwa maji, lakini mafuriko ya pale ni mafuriko ya tope. Mvua iliyokuwa inanyesha katika mji wa Katesh, wanavyotuelezea wenyeji, ni mvua ya kawaida mno, haikuwa mvua ya kutisha, lakini tope lililoteremka lilikuwa ni tope zito na tope jingi. Mara nyingi ukiangalia kwenye picha unaona mtaa ambao uko pale barabarani kwenye highway, ni katika maeneo yaliyoathirika, lakini kuna vijiji takriban vitatu vinne, kuna vijiji vingine vimefutwa, havipo, nyumba hazionekani. Ni hasara kiasi gani imepatikana? Ni wangapi wamepoteza maisha? Ulishawahi kufikiria kwamba tope tu, tope inaweza ikawa sababu ya kuhamisha kijiji, kuondosha kijiji, kufuta kabisa kijiji? Nyumba zimejaa tope mpaka nyingine zimefika dirishani, tope imefika dirishani. Kuna kitanda katika nyumba hiyo, kuna jiko katika nyumba hiyo, kuna sufuria katika nyumba hiyo, bali kuna baadhi ya nyumba zimevamiwa na tope, ikawa ni sababu ya familia nzima kupoteza maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni jana tu ule msikiti uliopo karibu na barabara, sikumbuki jina lake, lakini ni msikiti maarufu, upande wa kulia ukiwa unapita Katesh labda kuelekea Singida, Kuna msikiti huko upande wa kulia hapo karibu tu na barabara. Jana ilikuwa ndiyo siku ya tatu wanamalizia kufua tope lililoingia ndani ya msikiti. Jana ilikuwa ni siku ya tatu wanamalizia kutoa tope lililojaa ndani ya msikiti. Nimemuuliza mmoja katika wale waliokuwa wanashiriki kwenye usafi, anaambia tope lilijaa msikitini kiasi ya kufika kiunoni, yani usawa wa kiuno, tope limejaa ndani ya msikiti. Ni athari gani, ni uharibifu gani uliotokea kwenye maeneo haya? La shaka ni madhara makubwa sana yamejitokeza, pamoja na nguvu yote iliyoelekezwa na serikali, pamoja na jitihada zote zinazofanyika, lakini hakika unaona lau lile tope utalikusanya linaweza kutengeneza zaidi ya mlima. Tumefika pale, tumeona kuna mengi sana ya kujifunza, na hakuna ubaya tukamegeana mawili matatu, na naamini hata yule ambaye ataenda leo, ataenda kesho, bado ataendelea kuona athari ambazo zitamfanya aendelee kufikiria ni kitu gani hasa kimetokea. Watafiti bado wanaendelea kutafiti, pamoja na kuwa majibu ya awali yamekuja, lakini bado utafiti unahitajika zaidi na zaidi. Ukiuangalia mlima Hanang ambao uko kwa juu juu ya Katish pale, inasemekana kuna sehemu imemeguka kule, na si kwenye kilele cha mlima, inawezekana ni sehemu za chini chini, maana ukiuangalia mlima bado uko vizuri, na kiasi kikubwa kilichoshuka kule ni tope tu. Sababu yake nini? Watu wanasema ni uharibifu wa mazingira, yanasemwa mengi, lakini bado ni majibu ambayo hayatoshi kusema hii ndiyo sababu ya haya mafuriko ya tope yaliyotokea. Nini tunajifunza? Tuna mengi sana tunajifunza. Kila mtu anazungumza lake, kila mtu anakuja na mtazamo wake, lakini hebu sisi tuje na mtazamo wa kisheria, tuangalie mambo tunayojifunza katika hili. Jambo la kwanza, al-imanu biqada'i llahi wa qadarihi wa annahu ay wa anna Allaha ghalibun ala amrihi, kuamini juu ya qadari ya Allah azza wa jalla, na kwamba Allah azza wa jalla analolitaka lazima liwe. Panapotokea mambo kama haya, watu wanayahusisha na imani mbalimbali, na nyingi zinakuwa si imani sahihi. Wengine wanasema ni mambo ya matambiko, sijui wazee walikuwa wanafanya hivi na hivi, kwa hiyo hawajafanya, imani ambazo si imani sahihi. Lakini wewe Muislamu unachotakiwa kuamini, kila linalotokea juu ya mgongo wa ardhi, pamoja na sababu nyingine mbalimbali, lakini kubwa ni kwamba Allah azza wa jalla alishaandika hilo litokee. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Hakuna msiba wote utakaotokea, na huu ni msiba, hili ni janga. Hakuna msiba wowote utakaowasibu katika hii ardhi yenyewe kama ilivyotokea. Hakuna msiba utakaowasibu katika nafsi zenu, kufiwa na mfano wake, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, isipokuwa hilo lipo katika kitabu, katika lauhil mahfudh, kabla ya kutokea, kabla ya kuidhinishwa na Allah azza wa jalla, kabla ya kuumbwa hilo jambo na Allah azza wa jalla. Allah alishaandika tarehe fulani, sehemu fulani, kutatokea kitu fulani. Kwa hiyo muumini anaposibiwa na janga, afa, tatizo, msiba, cha kwanza anachotakiwa aamini kwamba hii ni qadari ya Allah azza wa jalla. Allah aliandika litokee, ilikuwa lazima litokee na tayari limeshatokea. Majanga kama haya isiwe ni sababu ya kuwatoa baadhi yetu katika imani. Mtume alayhi salatu wassalam, siku moja ilinyesha mvua, akawaambia masahaba, lakini Waislamu kwa ujumla, yaqulu Allah, jamani, Allah anasema asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, pamepambazuka leo na mvua imenyesha, lakini wapo ambao wameamka wakiwa ni waumini kwa mvua hii, na wapo walioamka wakiwa ni makafiri kwa mvua hii hii. Kivipi? Anasema amma man qal, Ama yule aliyesema mutirna bifadli llahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi kafirun bilkawakib, yule ambaye anaamini kuwa mvua imenyesha kwa fadhila za Allah na rahma zake, huyo anamwamini Allah, anazikanusha nyota, hana imani kwamba hii mvua imeletwa na nyota fulani. Wa amma man qala mutirna binaui kadha wa kadha, ama yule ambaye anaamini na anasema hii mvua imenyesha kwa sababu ya nyota fulani, kwa sababu ya jambo fulani, kitu fulani ndicho kilicholeta mvua, anasema fadhaka kafirun bi mu'minun bil kawakib, huyo atakuwa amenikufuru mimi, yani Allah, ameziamini nyota. Katika hili wapo waliomwamini Allah azza wa jalla kwa kusema kwamba hii ni qadari Allah, na sote tunatakiwa kuwa upande huo. Lakini pia wapo waliomkufuru Allah azza wa jalla kwa kuona kwamba hiki ni kitendo cha binadamu, kimesababishwa na binadamu fulani. Tumeiasi mizimu, tumeacha mila, tumeacha jadi, tulikuwa tunachinjia mlima, mlima umekasirika. Hizi si itikadi sahihi. Wakati wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, River Nile katika mji wa Misri ni mto unaotegemewa katika vitu vingi. Ilifika kipindi fulani ule mto ukakauka, na watu wa mji ule walikuwa na itikadi ya matambiko kwamba inapotokea mto umekauka wanakwenda kutambika. Labda anakwenda kijana na msichana wanazungumza pale machafu, wanaweza wasifikie hatua za kufanya machafu, lakini ile kuwepo pale au ile kuwepo pale tu, walikuwa wanaamini kwamba sasa mto unaridhika na maji yataanza kutembea. Wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu ulipotokea ukame na mto umekauka, akapelekewa taarifa na akaelezwa kwamba watu wa maeneo haya walikuwa wanafanya 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya kufanya haya maji yanatembea na yanajaa. Akamwambia gavana wake, usifanye hivyo, subiri maelezo yangu. Akaandika barua min Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ila nahri an-Nail. Barua hii inatoka kwa Umar ibn al-Khattab inakwenda River Nile. Amma ba'd, kama unatembea kwa amri ya Allah, kama unajaa kwa amri ya Allah, tembea jaa. Lakini kama unatembea na unajaa kwa amri yako wewe mwenyewe, kwa maamuzi yako wewe mwenyewe, hatukuhitaji. Barua ikatiwa kwenye bahasha, akapelekewa gavana, akaambiwa barua hiyo si yako, bali ukiipokea kaitumbukize kwenye mto Nile. Akaitumbukiza ile barua, na baada ya hapo maji yakajaa yakaanza kutembea. Kila kitu ni kwa kadari ya Allah, kila kitu ni kwa amri ya Allah. Hili ni funzo la kwanza la kiiman ambalo tunatakiwa tuondoke nalo katika tukio hili lililotokea kwenye wilaya ya Hanang. Al-amru thani, jambo la pili katika mazingatio. Mara nyingine masaibu yanayotusibu na majanga yanayotutokea ni kwa sababu ya matendo yetu maovu tunayoyafanya. Iwe ni sababu ya jamii kubadilika, iwe ni sababu ya watu kubadilika. Tunaweza tukamtafuta mbaya wetu ni nani, sababu ni nini, lakini tutambue kwamba hata sisi wenyewe ni sababu ya mabadiliko mabaya katika maisha yetu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi na uharibifu baharini na nchi kavu, bima kasabat aidi nnas, kwa kile kinachochumwa na kufanywa na mikono ya watu. Panapotokea tatizo, jiangalie umekosea wapi, sio nani kakukosea. Hiyo ni hatua nyingine. Wewe mwenyewe wapi umeharibu? Kwa nini Allah anakutia katika misukosuko? Naam, ni mtihani, lakini inawezekana wewe mwenyewe ukawa ndio sababu ya huo mtihani. Cha kuelekezana hapa ni kubadilika na kukithirisha istighfar. Allah tusamehe kwa makosa tunayomkosea leilan wa nahara. Allah turudishe katika haki raddan jamila. Kwa hakika maisha yetu siyo yale ambayo tunatakiwa tuyaishi.
Allah azza wa jalla anasema ndani ya Qur'an, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema Allah azza wa jalla katika aya hii amewapa wanadamu amani mbili, yani vitu viwili ni sababu ya kuwa na amani, kimoja kimeondoka, kimebaki kimoja. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah hakuwa mwenye kuwaadhibu waja wake ili hali wewe mtume bado uko nao. Kwa hiyo amani ya kwanza ilikuwa ni uwepo wa mtume alayhi salatu wassalam, hiyo imeshaondoka. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, lakini Allah azza wa jalla hakuwa mwenye kuwaadhibu waja ile hali wanaendelea kuleta istighfar. Hii ni sababu ya pili ya amani, na hii bado tunayo. Kwa hiyo kadri tunavyomuomba Allah azza wa jalla maghfira, ndio Allah anazidi kutupa amani katika maisha yetu. La tatu katika mambo ya kuzingatia, tunaamini katika yale maafa yaliyotokea, kuna ndugu zetu Waislamu wameathirika na wengine kupoteza maisha. Tunataraji kwamba Allah azza wa jalla atawaandika hao ndugu zetu katika orodha ya mashahidi. Naam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kuwauliza masahaba, ma ta'udduna shahida fikum, kwa mtazamo wenu nyinyi shahidi ni nani? Wakasema man qutila fi sabilillah fahuwa shahid. Kwa mtazamo wetu atakayeuliwa katika njia ya Allah huyo ndiye shahidi. Akasema alayhi salatu wassalam, inna shuhadaa ummati idhan laqalil. Kwa uelewa huu maana yake mashahidi katika umma wangu watakuwa ni wachache sana, lakini mashahidi ni hawa wafuatao. Akataja orodha alayhi salatu wassalam, akasema almat'un shahidun, aliyekufa kwa maradhi ya ta'un ni shahidi. Walmabtunu shahidun, na aliyekufa kwa maradhi ya tumbo ni shahidi. Walghariqu shahidun, na aliyekufa maji pia ni shahidi. Wa sahibul hadmi shahid, na yule aliyekufa kwa kuangukiwa na nyumba ni shahidi. Wa man qutila fi sabilillah fahuwa shahid, na yule atakayeuliwa katika njia ya Allah huyo naye pia ni shahidi. Ndugu zetu wamekufa kwa moja kati ya sababu mbili: tope lililoletwa na maji, na wengine wamekufa kwa kuangukiwa na nyumba walizokuwa ndani yake. Tunataraji kwamba Allah azza wa jalla atawaandika ndugu zetu hawa katika mashahidi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu ala al-mab'uth fina rahmatan lil alamin, نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. MAZINGATIO KATIKA MAAFA YALIYOTOKEA HANANG, mkoa wa Manyara. Na hapa tuko Mirerani, na Mirerani iko mkoa wa Manyara. Kwa hiyo huenda sisi ni katika watu ambao tulitakiwa tupate mazingatio zaidi kabla ya wale ambali au kabla ya wale walio mbali na mkoa huu kupata haya mazingatio. Katika yale ambayo tunayojifunza kwenye tukio hili la kihistoria, ni msiba, ni maafa, lakini katika yale ambayo tunajifunza kwenye jambo hili kubwa, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayetambua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe Allah. Maji yawe ya mvua yawe ya kawaida ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah azza wa jalla, na Allah ana majeshi mingi. Hakuna anayetambua majeshi hayo isipokuwa yeye mwenyewe Allah azza wa jalla. Anaweza kuyatumia maji kama jeshi katika majeshi yake, anaweza kutumia kingine chochote kama jeshi katika majeshi yake kuonyesha ukubwa wake yeye Allah azza wa jalla. Ni wangapi katika wale waliokuwa na jeuri waliadhibiwa kwa maji? Maji tu. Firaun Al-lain ambaye alifikia daraja ya juu kwenye kiburi, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Aliwakusanya watu akawatangazia akasema, mimi ndiyo Mola wenu wa juu zaidi. Allah alimwangamiza kwa nini? Bilma, kwa maji. Baada ya kuona kifo kwa macho yake mawili, akawa ananadi kwa sauti ya juu, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Maji jamani yanakwenda kumwangamiza Firaun ambaye kasiri lake lilikuwa juu ya maji, maji yanapita chini, na ilikuwa ni sababu ya kujifakhiri. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Katika sababu zilizomfanya ajione kuwa ni Mungu ni ile miundombinu ya kasri lake, kwamba mito inapita chini, lakini maji hayo hayo yakamfanya aamini kwamba yeye si Mungu. Anakiona kifo, ananadi kwa sauti ya juu, ya Allah, nimemwamini yule ambaye wamemwamini Banu Israil. Banu Israil wanaamini nini? La ilaha illa Allah. Na yeye akasema leo naikubali la ilaha illa Allah, na mimi ni katika Waislamu. Maji yaliyomtia jeuri ndiyo ambayo yanamtoa jeuri, lakini Allah akamwambia alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Hivi sasa Firaun unakuja kuamini sasa hivi, it's too late. Tutakachofanya tutauokoa huu mwili wako ili uwe mazingatio kwa wale watakaokuja baada yako. Alma, maji haya ni jeshi katika majeshi ya Allah azza wa jalla. Lakini kama haitoshi, watu wa Nabiiullah Nuh Allah aliwaangamiza kwa nini? Kwa maji. Nabiiullah Nuh baada ya kufanya da'wa muda mrefu, watu wake wamekuwa viburi, hawaelewi, hawasikii. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir fafatahna abwaba as-samaa bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma' ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Nabiullah Nuh anatengeneza safina. Allah azza wa jalla anaiamrisha mbingu iteremshe mvua, anaiamrisha ardhi chemichemi zake zitoe maji. Maji yanatoka chini, yanatoka juu. Safina inatembea. Walioingia kwenye safina ndio waliosalimika, lakini waliobaki nje ya safina, hata wale waliokwenda kwenye vilele vya milima, nao pia waliangamia. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua jeshi la Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe Allah azza wa jalla. Huenda Allah katumia sehemu katika jeshi lake ili awaonyeshe waja wake jinsi gani zilivyokuwa kubwa nguvu zake. Ndio maana tunapata funzo jingine la kumalizia kwa muda huu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa akiwa kiumbe dhaifu, pamoja na miundombinu atakayoitengeneza, mazingira mazuri atakayoyaandaa, tahadhari anayoichukua, lakini Allah akitaka lake analipenyeza sehemu ambayo mwanadamu hakutarajia. Hivi mnahisi hii mvua na hili tope lililoteremka ni kwa udhaifu wa ardhi ya pale? Mvua haikunyesha pale tu, mvua imenyesha sehemu nyingi, na kuna sehemu hatari. Nenda katika mkoa wa Mwanza, unaona jiwe limeshikiliwa na kitu kama kidole tu, jiwe kubwa lenye uzito wa tani na tani, limekunywa maji muda mrefu, lakini linaweza likaja gari zito kulitingisha lile jiwe lisitingishike. Kwa hiyo hii haionyeshi wepesi wa ardhi ambayo imemongonyoka, bali inaonyesha ukubwa wa uwezo wa Allah azza wa jalla na udhaifu wa uwezo wa binadamu. Na haya ndiyo maneno ya Allah azza wa jalla, wa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu ameumbwa akiwa dhaifu. Kwa hiyo hana pa kukimbilia binadamu huyu dhaifu, isipokuwa kwa yule mwenye nguvu wa huwa Allah. Juzi kati tu tulikuwa tunasimuliwa jinsi gani kunguni walivyokuwa wanawasumbua Wafaransa. Ilikuwa Wafaransa. Hivi mnahisi Wafaransa wachafu sana? Maana tunaambiwa katika sababu za uwepo wa kunguni ni uchafu. Lakini tunaamini wale wana miundombinu mizuri na wanajali usafi wa mazingira, lakini Allah kateremsha jeshi lake pale ili kumuonyesha binadamu yeye mbele ya Allah atabaki kuwa ni dhaifu, si lolote si chochote. Khitaman, kwa kumalizia, ndugu zetu wale wamesibiwa na maafa, wamewapoteza ndugu zao, wamepoteza mali zao, na wengine mpaka sasa madarasa ya shule yamekuwa ndio makazi yao kwa muda. Mamia na mamia ya watu wamepoteza makazi, kaya kadhaa zimepotea. Tunaamini wewe Muislamu, zaidi ya kuwa serikali inafanya kazi yake kupitia vyombo vyake, lakini katika watu ambao wanajali utu na ubinadamu ni pamoja na Waislamu. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo aliyohimiza ni kupeana hii misaada ya kijamii. Qala alayhi salatu wassalam, inna habba al-a'mali ila Allah, katika amali zinazopendwa zaidi na Allah azza wa jalla, sururun tudkhiluhu ala mu'min, ni furaha unayoingiza kwa mu'min. Kwa namna gani? Takshifu anhu kurba, unamtatulia tatizo alilonalo, au tatrudu anhu jua, au unamuondolea njaa iliyomsibu. Ndugu zetu wale wana matatizo ya aina mbalimbali, hawana makazi, hawana vyakula, wengine wamepoteza sehemu kubwa katika wanafamilia. Chochote ambacho unaweza kufanya, fanya. Jana nilikuwa pale, kulikuwa na magari mengi sana yamekuja kuleta msaada, na unaweza ukastaajabu, hata hiki nacho kimeletwa sehemu ya msaada. Naam, kwenye maafa kila kitu kinahitajika, hata kile ambacho unaweza kuona si cha muhimu kinapata umuhimu. Chumvi ni kitu cha kawaida sana, kiasi ya kwamba ukiingia sokoni unaweza ukaambiwa pakti tatu ni 1000, kitu duni, lakini kwenye maafa hiki kinapata thamani. Yupo aliyepeleka matenki ya maji, yupo aliyepeleka mitungi ya gesi, yupo aliyepeleka unga, yupo aliyepeleka sukari. Tunaamini na wewe kuna kitu unaweza ukafanya. Kama huna kabisa cha kufanya, basi muombe Allah azza wa jalla wafariji wale ndugu zetu walioingia kwenye matatizo. Hata dua utashindwa kweli kuomba? Ni ndugu zetu wangapi pale wameathirika? Wengine ndugu zetu katika imani pia wameathirika, wamepoteza makazi, nyumba za Allah zimeathirika kama tulivyoeleza mwanzoni mwa khutba. Basi kama huna mkono wa kunyoosha kuelekea mbele, uwe na mkono wa kunyoosha kuelekea juu. Muombe Allah azza wa jalla, ya Allah, wafariji ndugu zetu, ya Allah, waondoshee matatizo yaliyowasibu, ya Allah, wape subra katika kipindi hiki cha mtihani. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bidhahri alghaib illa qala almalak amin wa laka bimithlin. Hakuna Muislamu atakayemwombea ndugu yake Muislamu kwa siri. Yani unamwombea mtu ambaye hajakutuma, unamwombea mtu ambaye hajahitaji dua kwako, unamwombea mtu ambaye hajui kwamba unamwombea. Kwenye dua hiyo malaika anasema amin, ewe Allah pokea dua, walaka bimithlin, na wewe muombaji ulipwe mfano wa kile ambacho unamwombea nduguyo. Kama unamwombea faraja, Allah naye atakupa faraja. Kama unamwombea kheri, Allah naye atakupa kheri. Kama unamwombea utulivu, Allah naye atakupa utulivu. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ni machache katika mengi ya kujifunza kwenye tukio hili. Kwa yule ambaye siku mbili hizi atajaliwa kupita njia hiyo akiwa na uwezo wa kusimama kuingia hata mitaani, ataona ni kiasi gani athari imekuwa kubwa, na tunaamini kuna mengi atajifunza tofauti na haya ambayo tumeelezana na tumetanabahishana katika muda huu mfupi wa khutbat aljumaa. Tunamwomba Allah azza wa jalla awafariji ndugu zetu, awape nyoyo za subra, uvumilivu, wakitaraji malipo makubwa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Waliotangulia Mbele ya haki miongoni mwao. Allah wasamehe madhambi yao, aifanye Firdausi kuwa ndio malipo yao, awaandike katika orodha ya mashahidi, awasamehe pale walipokosea, awainue katika daraja kwenye malipo. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.